Samawati wa rabbil ardi rabbil alamin wa lahul kibriyau fi samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul innama ilmu inda Allah wa innama ana nadhirun mubin. Wa qala subhanahu wa ta'ala fasalu ahla aldhikri in kuntum la ta'lamun. Amma ba'd, hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha tukaweza kubakia kwa muda huu. Muda huu unatakiwa mtu awe na tafakari sana, kwa sababu kila nyakati zilizowekwa basi zimewekwa kwa makusudi kabisa, na kila wakati basi una nafasi ya ibada. Hakuna wakati ulioachwa bure bure. Tofauti na leo, mtu unamsikia bwana, sina kazi yote, sina ajira, mie nipo tu bwana, nipo nipo tu mie. Yaani yeye yupo yupo kama shetani, maana shetani ndio yupo yupo tu, hana mpango wote. Yaani mie nipo nipo tu bwana, mie nipo tu, naona mambo yanakwenda yasende, mie nipo tu. Yaani mtu hana mipangilio. Muumini lazima awe na mipangilio, achunge wakati. Wakati ni sehemu ambayo mtu atakuja kuulizwa kwa nafasi hiyo aliyopata. Kwa hiyo lazima ile nafasi aitumie vizuri. Kwa hiyo leo angalia shetani alivyouchukua wakati na wala hana faida nao. Atakwenda juta mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini yuko tayari aifanye kazi ya kupotosha watu ndani ya wakati huo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuweze kumshinda shetani. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nyinyi nafikiria bado mtakuwa mnaendelea na hali hiyo. Hakuna atakayegoma kumshukuru Mungu midamu muumini. Ukigoma kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina maana moja kwa moja umetoka katika nafasi ya uumini na umetoka moja kwa moja katika nafasi ya Uislamu. Ina maana moja kwa moja mtu huyo hata kama anajiita Muislamu, ina maana anakuwa ni mnafiki, na mtu mnafiki ni mtu hatari sana. Jambo hili la unafiki wamezungumzwa wanafiki katika hali mbalimbali, na mwisho ikawa wanafiki kwamba wanaonekana kwamba wao ni vibaraka wa makafiri. Ndivyo ilivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa bashiril munafiqina bi anna lahum adhaban alima, wape habari wanafiki kwamba wao wana adhabu iliyokuwa kali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Alladhina yatakhidhuna alkafirina awliyaa min duni almu'minin, wao wamewafanya wale makafiri ndio vipenzi vyao, kinyume na ndugu zao walopata imani, kinyume na ndugu zao waloishiba imani kikweli kweli, wanaona bora wawasaidie makafiri. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka jumuiya ya adhabu ya makafiri pamoja na wanafiki. Halafu vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akabagua tena wanafiki wakawa na nafasi nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye surati Nisa Allah anasema inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia, Mwenyezi Mungu atakushanya wote kwa pamoja, makafiri na wanafiki, akawaingize ndani ya jahannam kwa pamoja. Ikawa hapo ishaeleweka habari ya wanafiki mafikio yao, lakini bado haijatosha. Mwenyezi Mungu akavua akawafanya makafiri kidogo wako kwenye adhabu, lakini makafiri hao adhabu waliokuwa nayo si ndogo ya kwamba ni ndogo, lakini manafiki watakuwa wako juu zaidi ya adhabu kuliko hao makafiri. Leo tunafika muda asema hawa makafiri watakwenda peponi kwa mlango gani? Kawajengee banda lako bwana. Ala, kafiri gani atakayekwenda peponi? Kwa wema gani aliofanya? Oh, katengeneza ndege, katengeneza dawa, sijui katengeneza nini. Aka. Kwani hivyo anatengeneza? Wale si vitumwa wetu tu, wanatutengenezea sie mabosi tupande ndege, tupande, wale vitumwa wetu. Wale ni vitumwa wetu. Kwanza hiyo elimu walioichukua ni ya kwetu, kutoka kwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo sijui hivi, maana tunapanga mipango. Kama ni hivyo basi hakuna atakayeingia motoni, kwa sababu hata mlevi ana mambo yake, anafanya mengi tu.
Wengi tu. Kuna walevi tunasikia ndani ya majumba humu kwamba hodari baba nani hii kwa kufua, hata analewa lakini hodari kwa kusafisha nguo, anasifiwa. Mwingine hodari kwa kazi, akilewa anafanya kazi huyo. Basi ndo wema huo ushakuwa vipi bwana? Sasa hiyo hali, tizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuwe na msimamo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale wanaosema sisi Mola wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wakawa na msimamo. Lazima mtu awe na msimamo, ule msimamo ndio utakao kujenga wewe na mimi. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hautakuwa na hofu, watu hao hawana hofu wala hawatohuzunika. Leo sisi tuna hofu kibao, tunahuzunika. Sisi tulikuwa tuwe na hofu na ukimwi sie? Kwa sababu hatufanyi eti tuwe na hofu ya nini ya ukimwi? Lakini tuna hofu ya ukimwi kwa sababu kuna vimelea vya ukafiri, kuna vimelea vya unafiki vimetujaa sisi. Ndio maana tukawa tuna hofu habari ya ukimwi, sijui nini, sijui nini. Lakini wale ambao walomkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha wakawa na msimamo hasa, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatokuwa na hofu wala hawatohuzunika. Leo sisi tuna hofu chungu mzima, maisha pia tunayaogopa. Yaani tunaogopa viumbe sasa baada ya kumwogopa Allah. Mtu anaogopa maisha, maisha haya anayaogopa. Kwa nini uogope maisha wewe? Na Mwenyezi Mungu anasema nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, sisi ndo tunakugaieni maisha nyewe katika maisha yenu hayo mnajiona kwamba wengine mko maofisini, wengine mko wapi. Usi ujanja wako wa sababu ya elimu yako ulionayo, tunakugaieni maisha fil hayati dunia, katika haya maisha ya dunia tunakugaieni sisi maisha. Na ndio maana ukaambiwa riziki haiko ofisini, tunakwenda tu katika kumuomba Mwenyezi Mungu, lakini riziki anasema wa fi samai rizqikum, kwenye mbingu ndo kunako riziki zenu. Leo sisi tunaona riziki zimo humu, tutasikia naenda itafuta riziki, basi hodari sana wewe, unaitafuta riziki wewe. Kumbe riziki inakutafuta wewe, riziki inanitafuta mimi, lakini hatukuweko katika nini? Hatuna istikama, hatuna msimamo. Ndio maana tunawatapatapa. Mtu akiwa hana msimamo anahangaika, hajamjua bado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi leo tumekuwa tunababaika. Mwenyezi Mungu anasema kuhusu wanafiki, innal munafiqina fi dharikil asfal minan nar, kwa hakika wanafiki tutawaekea sehemu mbaya sana chini ya mashimo ya moto. Jamani, mambo ya kusikitisha sana hayo, si mambo ya maskhara, mtu akae afikiri. Na wanafiki ndiyo wengi kuliko hata hao waumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema orodha ya waumini ni wachache kabisa. Wa qalili min ibadi ya shakuru, kidogo sana katika waja wangu wenye kunishukuru, kidogo sana. Tizama watu wangapi wanashukuru? Hebu tizama, ina maana Mwenyezi Mungu anasema uongo? Ina maana hawajui wanawashukuru. Sasa yeye akisema kidogo, wewe ruka, wengi tu, mbona wamo wengi tu wanashukuru bwana. Hello? Ilikuwaje wewe Mungu haelewi wanamshukuru? Yeye anasema kidogo sana katika waja wake wenye kumshukuru. Sasa pengine mimi na wewe tusije tukawemo, tujitahidi. Unaweza ukasema unamshukuru, lakini ikawa unazungumza kwa maneno, lakini sio kwenye nyoyo imo, haimo ile shukurani ndani ya nyoyo. Wayaquluna fi afwahihim ma laysa fi qulubihim, watu wanazungumza tu katika vinywa vyao, lakini hakuna kitu kwenye nyoyo zao. Hii ndo kazi ya wanafiki, kuzungumza katika vinywa. Na leo tizama vinywa vilivyokuwa na ladha tamu na maneno matamu. Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi kudusi, jala jalalu, idha kana qauluka malia, itakapokuwa maneno yako mazuri, wa amaluka kabiha, na vitendo vyako vikawa vibaya vichafu kabisa, fa anta rasul munafiqina, wewe una kichwa cha unafiki mwanadamu. Yaani maneno mazuri lakini vitendo vikawa havifanani na maneno, fa anta rasul munafiqin, umeshakuwa na kichwa cha unafiki. Leo tuko wapi? Kuna mambo lazima tunatakiwa sisi tuwe wezi, tusiwe wezi wa fadhila, lakini tuwe wezi. Leo natangaza wizi, anopenda kuiba leo asikie hapa. Yule anopenda kuiba, maana wengine washakuwa waibaji wazuri wa wake za watu, waibaji wazuri wa mali za watu, kote kuiba, waibaji wazuri mpaka fadhila za Mwenyezi Mungu anaiba. Leo mpaka fadhila za Mwenyezi Mungu, na kuna fadhila ambazo wamekufanyia watu wewe na mimi, unaziiba zile fadhila, huzishukuru.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi lazima tuwe tunashukuriana. Unamshukuru Allah halafu unashukuru na watu walivyokufanyia. Wala tansau lfadhila bainakum, wala msisahau fadhila baina yenu. Leo unasahau fadhila. Mtu utamsikia mke, mke gani wewe? Wewe katika mke wewe umelala naye siku ngapi huyu? Haya, ingelikuwaje ungeenda lala na punda je? Ingelikuwaje? Ta kusema vitu vya ajabu ajabu. Angalia fadhila, usisahau fadhila. Utizame fadhila, umefadhiliwa kiasi gani baba? Umelala naye mke salama, ukaamka naye salama. Yalokuwepo mapungufu madogo madogo, rekebisha tu huyo mke. Mke asikuchukie kwa sababu ya mambo madogo madogo, mengine hayaharibu jambo, unatengeneza tu. Kuna kesi kubwa kubwa za kwamba mke kuwa hakufai. Leo watu wanasahau fadhila eti kwa kuwa kafanywa dogo tu. Natoka hapo alikuwa anangojea maneno ya vijana, anangojea soo tu amsukume. Maana kuna watu namngojea tu mke wangu anifanyie nimtoe. Yaani mtu anasahau fadhila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la hatari sana. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, tuangalie leo wizi ninaotoa huu. Kuna watu wanaiba wizi wa wakati makazini, wanaiba nyakati kazini, anakwenda kufanya shughuli zake, wote wizi huu. Kuna wizi mpaka ndani ya swala, Mtume aliyasema. Mnamjua yule ambaye anaiba ndani ya swala, mtu ndani ya swala anaiba. Yule ambaye anaswali kwa kudokoa dokoa, ananyokoa nyokoa, hatulii, hana tumanina, hatulii, kaondoka. Ya kila, anaharakisha kila kitu haraka haraka tu, hata kiraa yake si nzuri. Kuna watu wamepata sababu ya kuswali zile swala ambazo zina mwezi maalumu. Swala gani hizo? Zishajulikana, tarawih kesho kutwa tunaingia. Kuna maimamu wanaitwa charahani, kuna maimamu wanaitwa butterfly, kuna maimamu wanaitwa jeti. Na watu wasema msikiti jeti bwana we, hapo tumeripua dakika 5 tu. Yaani tushamaliza tarawih dakika 5. Hao tena wamezidi tena, wanachukua juzuu moja baada ya nyingine, watatuua hawa. Yaani watu wapumbavu kweli kweli. Kwenye mpira wa nje ya taifa kasimama tem kibao, hakupata hata pa kukaa. Kasimama simama hivi kwa vidole hivi anachuchumia hivi. Lakini mpira uone uwanja wa taifa nani anashinda. Eti kuja kusimama tu kwenye swala kashakuwa anaingia unafiki, yale aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanafiki wao wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna nnasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Wanafiki wanaposimama kwenye swala huwa wanaswali kwa kuwaonyesha watu, hawamtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi yao vipande vipande tu, kidogo kidogo tu. Akawazungumza tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa wanafiki ibada zao wanazozifanya, wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfi, kuna miongoni mwa watu humwabudu Mwenyezi Mungu sehemu ya nchani, mwisho mwisho kabisa, yani sehemu mpaka awe na shida hivi ndo amkamate Mungu. Kidogo awe na matatizo, nasikia imamu, hebu njoo amgee 10,000, hebu ntilie fatha wazee wangu kidogo, alafu yeye anajikata hivi. Maana yeye siye. Na imamu afanye nini? Imamu ikija ramba, afanye nini? Kula 10,000, mwache ende fisadi mmoja. Wakumbuki wazee mpaka uone ashtukizia mbwe mzee, labda angalau hujawafanyia dua wazee, hujawafanyia dua wazee. Kuja pale imamu, bwana 10 mimi natoka hivi. Ndio hivyo, waambie waumini wamuombee dua mzee wangu marehemu mzee Kitenge. Itasaidia nini shekhe? Dua ya mtoto bwana, yeye mwenyewe awemo kwenye mambo ya kheri, yeye mwenyewe awemo kwenye mambo ya kheri, huyo ndo mtoto mwema. Leo tuko wapi? Tutapata wapi watoto wema? Sasa leo imekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaabudiwa kwa sehemu ya nchani nchani kabisa, na watu wanaona tabu. Ramadhani inakuja, tunao watalii wataingia tele msikitini. Hivi sasa kuna wengine wanajitayarisha tayari, taratibu wanakuja misikitini taratibu. Watalii tunao ndani ya dini hii, kumetokea watalii hasa wanakuja kutalii, na msikiti haujai isipokuwa swala ya magharibi.
Ndio unajaa tele. Ndio tabia za wanafiki. Sasa kama tabia hii mtu anayo na yeye ni muumini anajisema, basi ajue kwamba hajafikia bado uumini, hajafikia katika daraja ambayo inokubalika. Kuna watu wanaswali Ijumaa hadi Ijumaa. Wapo watu namna hiyo, Ijumaa hadi Ijumaa ndio wanaswali basi, ndio swala zao basi. Na ndani ya kuswali nao mna jeuri chungu mzima, mna mashaka chungu mzima, anakwenda miayo umo umo, balaa tupu namna hii. Leo ukiangalia tumetekwa ndani ya msikiti, unakuta swafu nzima jezi za mpira. Basi bora tungeweka na referee humu ndani, tumtafuteni referee na kocha akawemo, tukajua hii sehemu ya kucheza boli tu basi. Kama tuna msimamo hasa sisi wenzetu walikuwa wakionekana sura zao moja, vitendo vyao vinafanana. Subhanallah. Mpaka unamtafuta nani fulani, yuko wapi fulani, fulani unafikiria ndo fulani, kwa sababu watu wamejiweka katika hali moja. Leo sisi tumekuwa mabingwa kuvaa jezi misikitini. Hebu niambieni bwana, harusi gani alosema bwana, mimi leo navaa jezi yangu ya Manchester naivaa leo nakwenda kuoa? Matamanio hayamruhusu, anamwambia ukenda ukivaa nguo hiyo mwanamke atakukataa. Eti Mungu amkubali? Mwana anaogopa kukataliwa na mwanamke, kavaa jezi, Mungu amkubali. Mwanamke kati ya hofu hatonitaka nikivaa jezi, lakini Mungu poa, Mungu yuko fair tu. Mwanamke umetia hofu, hatokukubali ukenda ukaoa na jezi. Sasa lazima tubadilike, tuonekane tunabadilika, tuonekane tunabadilika. Kwa hiyo tuibe mabwana, tuibe, tuendelee kuiba. Akipita mtu huko nje atasema, ustadhi anawaambia watu waibe huko, sikia kazi. Sasa je, tunaiba nini? Kuiba kwa halali sasa kuliko ruhusiwa. Ukae wewe na mimi ufanye fikra, kama hujawahi kuiba uibe, na kama utaondoka hujaiba umekula hasara. Oh. Sasa leo itakuwa hii mada leo kinyume nyume, wala hatujui tuibe nini. Mpaka sasa hivi nikikuulizeni hapo tuibe, mtasema shekhe bado hujatuambia tuibe nini? Naona bwana. Sasa kuna mambo sasa tunatakiwa sie tuibe, na tumefundishwa tuibe. Iba ilmu baba. Kuiba ilmu ni halali, ni wizi wa halali kuiba ilmu. Kaa darasani, iba ilmu, msikilize mwalimu, chukua hadithi, chukua aya, ondoka nayo, kaifanyie kazi. Wizi halali huo. Subhanallah. Wala shekhe hasemi wewe umechukua hadithi yangu nimeitoa jana umeiba, eh? Qul innama ilmu inda Allah, sema kwamba ilmu inatokana na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innama ana nadhirun mubin, na mimi ni muonyaji tu niliyekuwa wawazi. Mtume anaambiwa aseme hivyo sallallahu alayhi wasallam. Hali kama hii, na mpaka ikafika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa nafasi, ikaonekana kwamba watu wengine hawatokuwa wa kuibaiba. Bora tuambie kwamba hili suala hili la wizi ni halali, halafu ni ibada kuiba hili jambo hili la ilmu. Lakini uibe ilmu halali, usije ukaiba uchawi baba. Ilmu ya uchawi haiibwi. Sawa, ukikuta pahala we kimbia, sawa, usiichukue. Usije ukasema bwana nifundishe japo kidogo, hebu japo kidogo, hebu nipe maneno mawili matatu hivi niseme yale ya kichawi. Maana kuna maneno ya kichawi ukisema tu hayo, hata kama mtu ana milioni unamwona anakupa mwenyewe. Bwana haya, unaona anakukabidhi sasa tena anakuambia bwana zihifadhi uzuri zake yeye, lakini anakuambia wewe uzihifadhi uzuri. Halafu huyo unaondoka kinyemela. Sasa ilmu, uibe ilmu, kuiba ilmu ni halali, na ndio maana ikaja fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua kama nyinyi hamjui. Sasa leo tunawauliza wenye kujua kama sisi hatujui, eti tunaenda kumuuliza kocha vipi timu yetu itashinda. Sio wenye kujua hawa walioambiwa pale, wenye kujua sio wajinga, wenye kujua wenye ilmu ya Mwenyezi Mungu. Maana hili suala hili la wenye kujua watu wanafikiria Qur'ani imesema aulizwe alikuwa anajua kama nyinyi hamjui. Sasa kuna pahala ambapo unauliza yule ambaye unamuuliza atakupa manufaa na ana ilmu ya manufaa.
Hata kama utauliza mtaani, kama mtu hatokupoteza, hiyo tayari Qur'ani ishakwambia uliza wenye kujua, kama wewe hujui. Umepata manufaa na lile unaloliuliza unakwenda wapi? Ni kwa hala penye manufaa. Sio unauliza bwana we, pombe inauzwa wapi hapo? Na wewe ukasema tumambo bwana, watu wakikuuliza uwajibu pombe nyumba ile, umeona ile nyekundu nyekundu hivi alipokaa yule dada, basi pale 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 yule dada ndo anukaribisha watu yule pale pale, wewe uliza tu pale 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 utapata pale. Halafu unakuja kuingia msikitini wakati ushamfahamisha mtu kwenda sehemu ya akanywe pombe. Unamfahamisha mtu ende kwa mganga wa kienyeji, halafu unasema au kutokumfahamisha mbali, mtu anachukua mkewe hasa na watoto wake mpaka kwa mganga kienyeji. Mtu mpumbavu. Bwana, tumekuja, hebu tutizame. Akikwambieni vueni nguo basi nikutizameni, utasemaje? Vueni nguo basi nikuangalieni. Si mmekwenda wenyewe? Ana uwezo wa kusema anavyotaka, mshajifikisha pale. Na mtu wenyewe jahili, dini hana. Sawa, bwana tuangalie, mie na watoto wangu wari hawa nimekuja nao wana matatizo na mama yao. Basi mganga anasema basi mmoja mmoja aanze kuingia humu ndani nikamwangalie. Niletee wewe mtoto mwari kwanza muingize humu ndani. Waganga wahuni tu, wale wahuni. Sisi tunawaita wahuni. Ndio, si ndio wanavyoitwa? Sasa tuwaite nani? Ingieni ndani huko. Nakwambia ingia moja mmoja. Na we kiongozi wao we au baba yao msubiri, alafu mtamwita na mkeo naye ataingia hivyo. Tena umenyamaza kimya hivi. Umenyamaza kimya ndio unangoja akaangaliwe. Sasa unajua atamwangalia vipi huko? Na kwa waganga kwa uhuni wao anaweza kumpa dawa akafleti akamaliza habari zote. Akakwambia saa hizi hali yake si nzuri. Njoo mchukue jioni. Maana azidi kummaliza, njoo mchukue jioni. Au wengine niletee kesho, leo si wawezi, maana yule pale kashatosheka naye. Hii ndo hali. Na kweli watu wapo namna hii. Kuna safari moja mwanamama alijiiba akaenda kwa mganga kienyeji. Kajiiba kwa mumewe atengenezewe mapenzi. Kuna mapenzi ya kutengeneza jamani? Gari itengenezwe, mapenzi yatengenezwe. Hii kazi. Basi tuambieni duka gani linauzwa vifaa vya mapenzi? Spare zile. Tunaona gari kuna kule ona maduka tunaona spare tire zinauzwa nini sijui nini. Mambo ya uchunguzi spana sijui nini plug. Sasa tutafutieni hivi vifaa vya mapenzi tukanunue wapi? Maduka gani? Auto spare yake iko wapi? Hupati. Hii hali jamani, mambo makubwa haya sasa. Basi mganga akatengeneza ishu. Akamwambia kama umekuja, kaenda peke yake yule. Na unaambua mke bwana anapokwenda pahala afatane na kiongozi, aidha we mwanawe, kaka yake, ndugu yake, tena we mwanamume. Sio unawapa wanawake kwa wanawake. We, wanawake kwa wanawake wanapigwa changa la macho wote hawaoni mbele. Sawa? Namna hiyo. Sasa yule amekwenda peke yake, kufika pale, kakaa pale. Basi akamwambia tatizo lao, mapenzi sijui na nini. Jamaa anajua vitu, akachukua dawa akamkorogea korogea, akamwambia kunywa hii. Kunywa, ameflet. Hayupo, kanyoka. Jamaa akamaliza habari zake zote anazozitaka mshenzi yule. Kumaliza zile habari, basi pale pale akachukua shilingi 15,000 akamtilia kwenye pochi, ili akiondoka angalau apate nauli. Alafu yeye huyo maneno ya vijana kauwasha. Yeye huyo ameondoka. Oh. Mwanamke anakuja kujiangalia, anajikuta maneno ya watu yuko nyanga nyanga, yuko chirarira. Kwa lugha nyingine, watu wana lugha siku hizi. Unaweza ukazungumza jambo uko hapo hapo na wewe ukaanza kuchekelea, kumbe unazungumzwa wewe bwana. Vijana hao watu wa maskani hao wana lugha hawa vijana. Utasikia, bwana we, hebu nipe mawe. Sasa wewe ukafikiria mawe ni mawe haya mawe, kumbe mawe hela baba, vijana naita mawe. Na kweli mawe maana yanatuumiza. Tukiyapata taabani, kila mmoja kashachezea mawe anayataka. Mawe vijana naita mawe, nipe mawe baba.
Vijana wakaita mdogo mdogo, wengine wakaita pochi, kila wanavyoita wanaona bado tu vijana, majina yote wameyamaliza. Hii yote kutafuta ubabaishaji tu. Kwa hiyo watu waibe ilmu iliyokuwa ya halali, ilmu iliyokuwa ya halali, hiyo ndio ilmu ya kuiba. Itafute ilmu iliyokuwa ya halali ndugu yangu, uibe na mambo unayemuuliza awe wa haki. Safari moja watu hawariziki na hukumu za haki. Inaweza ikatolewa hukumu, pengine mtu kaenda kuuliza kwa alimu hivi hivi, akapewa ile hali itakuwa hivi, akabisha, hayui, mimi sitaki, nitakwenda kwingine. Basi safari moja bwana mmoja alikwenda wakati wa Bani Israeli, alikwenda kwa Firauni laanatullah. Lakini kabla ya kwenda kwa Firauni alikwenda kwa Nabii Musa alayhi salam. Ambia, Nabii Musa mtume wetu, wewe ndo nabii wetu, unatufundisha mengi. Nimekuja bwana, mke wangu ameharibiwa. Kaharibiwa vipi? Hebu ongea sasa alivyoharibiwa. Kuna mtu amemharibu, amempa amemharibu, amemtoa ujauzito wa kwangu. Maana ujauzito wa yule bwana ambaye kampa yule mkewe wa halali, halafu yule jamaa ndio alikuwa mwanamke wake, yani ndio kahaba wake. Maana siku hizo wanatumia lugha hiyo, kahaba wake. Sasa yule kahaba wake, yule jamaa akaitoa ile mimba ili aweze kunani, aweze kustarehe kwa vizuri. Maana akiona huyu akishazaa tena patakuwa hapana mpango. Kwa hivyo huyu bwana nikaitoleshe hii mimba. Wako madaktari wazuri wa kutoa mimba, wanajisifu wenyewe wazuri, na wao Mungu anawasubiri. Maana Mwenyezi Mungu kashakataa. Wala taktulu nafsa allati harama Allahu illa bilhaqi, msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha kuuawa pasi na haki. Kwa hiyo mja asije akasema kauliwa na Mungu ule. Sisi tunao uwezo wa kumdhulumu mtu na kumtoa mtu roho, tukaipoteza roho yake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu siku kwa siku akila aliyeua kwa sababu ya dhulma akamkatisha mtu maisha yake pasi na haki, yule ambaye aliyeua atakamata kichwa cha aliyemuua, na yule ambaye aliyeuliwa atakuwa hana kichwa na atasema, ya Rabbi, muulize fulani duniani kaniulia nini. Sio jambo la mchezo. Kama leo wanawake asema, tatu nishatoa mimba tatu, anaona kama mchezo. Mimba tatu nimebushti. Umebushti eh? Tatu eh? Nimepoteza tatu. Mmeweka kwenye rambo. Umeweka kwenye rambo eh? Basi kama kaweka kwenye rambo mtu atajua. Na leo ndo hali za mitaani huko, watoto wangapi washaokotwa kwenye majalala? Wangapi? Vingine vishakufa, vingine viko hai. Tuna watoto tele ambao wazinaa sasa hivi wanaitwa watoto wa mtaani. Eti leo mtaa umetoa watoto wa zinaa leo. Jamani, hii kazi ingelikuwa mgomba kweli tungesema wametoka pembeni. Lakini watoto wa mitaani, mitaa ishakuwa ina watoto. Hii lugha hii sijui tunapata wapi? Maana lugha nyingine zinatengenezwa tengenezwa. Kwa mfano hata lugha wakati mwingine utasikia watu watatu wamepata ajali na kunusurika kufa. Mimi simuelewi mtangazaji akisema hivi. Kuna mtu alionusurika kufa hapa? Sie tuliokuwepo tumenusurika kufa jamaa? Hatukufa sie. Tumenusurika sie kufa. Ni kusema lugha sahihi, watu watatu wamepata ajali, ajali ambayo ingewasababishia kifo, lakini watu watatu wamenusurika kufa. Alonusurika kufa nani hapa? Hakuna hata mmoja alonusurika kufa. Kulu nafsi dha'iqatul mauti, kitu kiko pale pale. Nani kanusurika kufa? Aseme, ajitokeze. Mie au mtu nilikuwa nusura ngongwe nife. Kwani wewe ukitaka kufa, wewe unafikiri ukitaka kufa utakuwa mjanja kama hivyo? Kwenye kifo kuna ujanja baba. Unaingia mwenyewe kwenye target. Tena wewe ndo hutochelewa. Wewe na mimi hutochelewa. Malakul mauti anakuja taratibu, wewe ndo unakuja kwa kasi. Subhanallah. Wewe na mimi ndo tunawakimbilia ile. Tunakwenda ile kwa kasi kabisa, pamoja kwamba tunajitahidi kukimbia. Mungu anasema innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Kwa Hakika mna ujanja na hila za kukimbia mauti. Kwa hakika nyie mnayo, mkipanda ndege mmepanda nayo, mkilala na wake zenu mnalala na mauti, mkiamka mnaamka na mauti. Vyovyote itakavyokuwa, mkikaa katika vikao vyenu, mkipanga mipango mnayopanga, basi mauti yamo ndani. Ndio mara mnakuja kumuona mwenzenu pale pale mlikuwa mnaongea naye kwenye kikao, mnamuona anapapatika, vipi vipi? Anaitwa daktari, anasema huyu bwana nitoleni, hayumo. Maneno ya vijana kashapeki zamani. Sasa hiyo hali, yule bwana akasema, bwana, kwa kutokana na hali hii mimi nimekuja bwana, huyu ananizinia mke wangu, halafu ujauzito amemtolesha, alikuwa kishakuwa na ujauzito. Ile kesi Nabii Musa akaiangalia. Wakati huo kuna baadhi ya hukumu hazijaja uzuri, akamwambia sikiliza, mke hakufai. Sio anifai bwana. Anakataa sasa. Sio anifai bwana, mimi nilipwe jua. Akamwambia bora huyo mke achana naye kwa sababu ishakuwa mitihani. Kilichoko fanya subira, ngoja hukumu ya Mwenyezi Mungu itakapokuja. Ingelikuwa ipo tungetoa hukumu, lakini sasa hivi achana nayo. Kwa sababu zile hukumu zinakuja zilikuwa kidogo baada ya kidogo, inakuja hii baada ya hii. Yule bwana si akafanya dharau, akaona bora ende kwa Firauni. Ndio hiyo mkataa ya Musa wa badani ya Firauni. Laanatullahi yule. Kufika kwa Firauni anasema bwana, nimekuja bwana, kuna jamaa akaniharibia mke wangu. Kwanza amemtoa ujauzito ambao wangu mimi na yeye mke wangu wa halali. Anasikiliza. Alafu amemfanya yeye ndo starehe kwake, yeye ndo starehe, ndo mwanamke wake. Sasa unachotaka nini? Nataka achukuliwe hukumu. Akaambia sikiliza basi aitwe bwana. Akenda akachukuliwa hinye hinye. Hukumu ya Firauni, sikilize. Ndio hukumu za watu majahili nao hivyo hivyo. Wanahukumu bila kupitia kitabu. Wakaacha fatwa za mashehe. Shehe kasema bwana, ndo leo mpaka ukakuta leo kuna ndoa za bomani. Eti Mkristo na Muislamu wameoana, wagawane watoto kama kokwa za tende. Tena mtu karidhika bwana, kila mtu ana dini yake bwana. Lakum dinukum waliya dini. Pumbavu mkubwa we. Hizi hukumu za watu majahili bwana we. Hii dini inakwenda kwa watu wenye kuwa na taaluma. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Waulizeni wenye kujua kama nyinyi hamjui. Leo kuna ndoa ya Mkristo na Muislamu wapi na wapi? Wewe ukisikia kuna ahli kitabi ndo hawa, hapana ahli kitabi hata mmoja hapa. Tusidanganyane hapa. Ndoa hii unaenda fungwa wapi? Nani mfungishaji wa ndoa hii? Haramu ndoa hii. Na mtu angoje moto tu kwa Mwenyezi Mungu. Kama hakutubia angoje moto. Sio tunachezeana hapa. Ndoa ya Kristo na Uislamu iko wapi? Anatuletea nani uchafu huu katika dini bwana? Hakuna, wache waone wenyewe kwa wenyewe huko. Na sisi hapa tutafute watu wa kheri, utafuta mke wa kheri uoe. Sio unaokota okota tu. Mtu anaokota okota tu, kama mwanamke ana kiuno kirefu basi. Viuno vyenyewe vya sindano hivi. Wewe unababaika na viuno vya sindano bwana. Ukifanya mchezo viuno hivyo vimeota majipu. Alafu viuno vinakuwa kama taa za barabarani, moja kubwa moja dogo. Balaa vituko. Viuno gani? Ni maradhi ya viuno. Ni maradhi ya viuno. Tenda wema. Mwanamke yote katika mji huu hatomshinda hurulaini kwa sababu ya kiuno. Hurulaini mmoja tu kiuno chake. Aje mwanamke yoyote unamwona wachukuliwe wote viuno vyao viunganishwe. Hurulaini mmoja humpati. Mchezoni na kiuno hicho. Sijakiona, lakini nikikwambia tu mchezoni wewe mwenyewe ushaelewa. Si tuko msikiti Tungi Temeke hapa, si ndio? Basi hiyo tungi ndogo kwa hicho kiuno. Itizama uzuri hiyo tungi toka kwa nje ukaiangalie kama mundani huyo ni uzuri. Alafu sema jamaa, huko baba kuna mizigo, huko hakuna mizigo, huko kuna shehena. Maana kuna mzigo na shehena. Wale roho zao zenye maradhi tunaambia acheni maradhi hayo, kaeni vizuri, tutawakosa mahurulaini hao.
Subhanallah, Mwenyezi Mungu atujalie tukawapate. Subhanallah, si mchezo bwana. Kwa baba yake na wanawake, kwambia leo niko kwenye siku zangu. Kagaiwa siku na Mungu, wewe hujui kama ndo mwanamke wa majaribio wewe. Ngojea mwanamke wa kweli, huyu wa majaribio chukua kama ulivyojaribiwa. Na si wanaume wa majaribio, tukifika huko ndo tutakuwa marijalu kweli. Subhanallah, hakuna kuumwa, hakuna kichwa, hakuna mafua, hakuna sijui nini. Ushamaliza basi ngoja nikajisaidie kwanza nisubiri. Umemaliza hapo hapo vitu vina wenyewe pia pia vishajibadilisha. Subhanallah. Tunasemaje? Tunasemaje mabwana? Fanya mchezo unaenda kuogelea, sema mwanamke huyu mimi mpaka nife. Hata nikiambiwa na ukimwi sikubali, usikubali, kafe. Cheza na Mungu wewe bwana wewe. Basi jamaa akaambiwa mlete. Kuletwa yule jamaa aliyofanya, anaambiwa ameyafanya haya, anasema yeye nimeyafanya haya kweli, kakubali yule jamaa. Firauni laanatullahi kweli yule. Yule jamaa akazidi kuingia machungu. Ndio ile mkata ya Musa upata Firauni. Aambiwa basi itabidi bwana utupe muda. Kesi yako utakuja sikiliza. Huyu mwanamke muache hapa na huyu mwanamume aachwe hapa. Mwanamume mchukueni haraka, mtieni kwenye chumba kile, mwekeni kwenye chumba kile. Akaekwa kwenye chumba. Na wewe mwanamke utakuwa unakaa mle ndani mnafanya kitendo mpaka mtoto wa watu mumpate. Yes. Mpaka apate ujauzito wa watu urejeshe wewe. Tizama yule jamaa anasikia ile kesi pale pale. Sema hii tena ngumu zaidi. Hii. Jamaa sa mbaya. Sasa kashafika kwenye mikono yenye nguvu kusema nipeni mke wangu, haiwezekani. Sasa imebidi avumilie. Anaambiwa nenda uje muda mwingine, nenda mpaka atakapopata ujauzito utaitwa. Yani sasa na sisi ndo mifano yake kukataa hukumu za Mungu ndo zinavyotuhangaisha kama hivi. Balaa kweli kweli. Hatari kubwa sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuibe ilmu ya haki, ilmu yenye uadilifu. Iba, kaa madrasa, muibe mwalimu anasomesha nini, chukua. Ndio maana Mwenyezi Mungu moja kwa moja, wama atakum rasulu fakhudhuhu, atakayokupeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam chukueni. Wewe midamu umepewa na mtume, mtu asije akasema chake hicho, chukua. Kwenye amali jambo mtume kasema hilo chukua, hata kama utalikuta Uganda, hata kama utalikuta popote, fakhudhuhu, lichukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo atakayokukatazeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jiepusheni nayo, jiepusheni nayo. Wattaqullaha, na mumwogope sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha shadidul iqab, kwa hakika Mwenyezi Mungu yeye ni mkali wa kuadhibu. Kwa hivyo wizi leo tumeshapata bwana, watu tuibe ilmu. Hata kama mke unaye mzuri kasoma vizuri, iba ilmu. Usiseme mimi atanisomesha mwanamke, mimi mwanamume mzima nikasomeshwa na mwanamke. Vitu anavyomwachia kusomeshe. Kaa tena utapata vitu vizuri. Umeoa mwanamke ana ilmu, utapata ilmu, halafu na ndani yake utapata mahaba kwenye ilmu. Sijui hata kama mtamaliza angalau mistari miwili mitatu. Maana kwanza kisauti kinakuvutia. Basi hapo mume wangu kala Allahu Taala. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Kala Allahu, kala Allahu Taala. Unaide, hebu rejea, sijafahamu. Ushafahamu lakini unaide, hebu rejea, sijakusikia uzuri kidogo. Ndio kaambua mtu kusomeshwa na mkewe bwana, kazi ipo. Au mtu kumsomesha mke mara na yeye atakwambia na mimi sijafahamu, sijafahamu. Mashehe wengi ndio ukakuta kuwasomesha wake zao, utaona huyu shehe mzima msomeshi mkewe, pana kazi. Ndio inavyotakiwa kwa mume amsomeshe mke, sio lengo la kumuoa umpe vyakula tu. Kama hujamsomesha mke una deni, tena una dhima kubwa sana. Lazima mke umsomeshe dini, sio kazi kumnunulia maguo tu akawa na kunenepa mlangoni apiti, niletee bata, niletee nyama. Wewe kazi kupeleka nyama tu basi, na kujipeleka wewe mwenyewe tu basi. Lazima ilmu iweko majumbani, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la tajalu buyutakum qubura, msije mkajalia majumba yenu kama makaburi. Lazima ibada iwemo, watu wafundishwe tabia njema.
Wafundishwe mafundisho ya nyumbani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilmu iwemo. Leo ndani ya nyumba unakuta masanamu, makochi ya mitoto ya sanamu imekaa ndani, baraka pia haingii ndani ya nyumba, mapicha kila pahala. Watu wakija kuswali wanakuja kuswali na maguo yenye picha. Malaika hawaingii sehemu ambayo ina picha ya viumbe, iwe picha ya viumbe, ng'ombe, mbuzi, bata, mtu, picha za viumbe. Leo wake zetu wamechukuliwa picha kwenye maalbamu zinapelekwa mpaka Ulaya nyingine. Kaka uchi mwanamke yuko utupu. Hiyo hakuna kwenye Uislamu. Alafu mke anapata madhara, unakuja kubakia wamenifanyia nuksi kwenye harusi yangu. Umejifanya mwenyewe mwenyewe, umesababisha mwanamke apate madhara au ndoa iwe na madhara. Ndio maana leo ndoa hazidumu. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, hali ngumu. Jambo jingine tukafundishwa sisi, lazima kuna mambo lazima tuwe nayo. Kusengenya tumekatazwa, lakini kwenye dini hii tumefundishwa. Leo itakuwa kazi hapa. Kusengenya halali, sio kote, wengine itakuwa haramu, lakini upo msengenyo, unasengenya na thawabu zinaingia. Mtoto wapi? Kapata wapi huyu? Huyu anataka kutukufurisha huyu sasa. Na Mungu ashazungumza maonyo makubwa kwa wasengenyaji, mambo mazito. Mwenyezi Mungu ashasema wailu likulli humazatin lumaza, adhabu kali itawafikia wale ambao wafanyeni kuramba visogo, wenye kuwaramba wenzao visogo. Haya, bwana we, leo anasema huyu kusengenya halali, kaipata wapi yeye? Ipo kusengenya halali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha, mkitaka kusengenya sengenyeni. Tumsengenye nani? Ukimsengenya mwenzio utapata dhambi, lakini je, kusengenya unapata thawabu? Kumsengenya Ibilisi maluni laana tuba. Sema Ibilisi hasa mshenzi, hupati dhambi. Yule bwana kafanya hivi, kafanya hivi bwana. Bwana kaambiwa amsujudie Nabiullahi Adam, sijida heshima kakataa. Unapata thawabu. Mzao wake mmoja anazaa watoto 70,000. Ndio. Sie tukae tu kuzaa kwa majira huko. Mke anakwenda kujitia kitanzi, sijui mara kajitia kiluku, sijui mara kajitia kidegani. Wewe umeridhika, mume wangu maisha magumu, tuzae watoto tuwasomeshe. Watoto watatushinda hawa. Maana nyewe ndio mnatoa riziki. Ala, mshajigeuza sasa, nyewe ndio mna uwezo. Tumewekewa sisi tuwe na watoto wetu katika maisha yetu, tuzae watoto miaka miwili, tunapata mwingine miwili, tunapata mwingine. Lakini hii haikuwa kwamba ni lazima. Mwenyezi Mungu hakalifishi nafsi bwana. Kama mapigo unayo uzuri, si lazima miaka miwili. Qur'an haikukwambia lazima iwe hivyo, na Mungu ndo hakusema, maana huyo Mungu ndo anasema kupitia kwenye Qur'an, hakusema hivyo. Wanyonyesheni watoto wenu haulaini kamilaini liman arada an yutima. Sikia kazi hiyo, kwa mwenye kutaka kufanya hivyo, kutimiza hiyo miaka miwili. Akiona mtu dharura, mke wenyewe ndo mmoja aliye naye na uwezo wake ndo huo huo, kazi iendelee. Ndo maana yake, mwaka mmoja mtoto, mwaka mmoja mtoto. Dini si nzito eti bwana, sio wenyewe tu. Kwa nini? Kwani si angeoa wake wawili mtu? Wake wawili hana uwezo nao wa uadilifu. Sasa imebidi awe na mmoja, huyo mmoja tena iwe mapumziko, hakuna mwaka mmoja mtoto, mwaka mmoja mtoto, ikiwa kama hamtohofia kuwatesa watoto wenu. Unawatafutia tu kitega uchumi, maziwa wapi nitapata yako safi quality, basi mpe chupa lake na mie nipe chupa langu. Subhanallah, mnagawana machupa tu. Mtoto ana lake chupa na baba. Fanya masihara we bwana, kwani hii dini ya mchezo mchezo bwana we? Hii si dini ya masihara. Hii dini iko kamili bwana, imekamilika.
Ikiwa huna hofu kwamba wale hawatopata matatizo watoto wako mwaka mmoja mmoja tu, lakini Uislamu umezingatia afya na hali nzuri. Miaka 2, tizama watoto wanavyopangiliana. Mengine ikaja majira mengine, oh, mke mwingine huku ushapata, nenda kwengine, kimbilia kwengine. Na yule mwanamke asiwe mchoyo kutoa pasi. Mtu ushakuwa unanyonyesha tena, mtu mwanamke ananyonyesha tena, kang'ang'ania, akipewa chupa nyingine je? Atada kung'ang'ania kung'ang'ania mara, lakini akishajiona vile, mimi naona sitafuti ugomvi na kujua bwana we mkali. Kuna watu wanaitwa mkali wao, lakini nyumbani kwake sio huko vichochoroni, mkali wao mpaka kule nyumbani. Sasa unajulikana kwamba huyu mkali wao. Jamaa anacheza game hatari. Chukua mpaka wa kisigino hatari, kuna watu hatari, na ndio inavyotakiwa Muislamu wa hivyo, siwe mpumbavu mpaka mke anachukuliwa kesi. Mie manake mume wangu hanshughulikii. Kuna mawili mwanamke anaweza akija mashehe tunawaambia wanapokuja wanawake kuleta kesi za majumbani wao, uwasikilize uzuri. Kuna mambo mawili makuu ndio yanosumbua ndani ya nyumba, mawili tu, hakuna mengine: hanshughulikii, hanihudumikii. Maneno tofauti hayo. Sasa akikwambia mimi mume wangu hanshughulikii, ala, mpumbavu sana huyo, hakushughulikii. Sasa usichukue kwamba ndo yote. Akikwambia kwamba mwanamke mume wangu hanshughulikii, muulize hakushughulikii vipi? Pengine haelewi hii lugha, anasema tu. Sijui tunafahamiana. Ikiwa mtu hashughulikiwi, ina maana hapati mambo yake ya ndani, ndio mke ukisema hashughulikiwi. Ikiwa kwamba hapati chakula, mahitaji mengine, hii inakuwa hamuhudumiki. Kuna huduma.